Matamshi yaliyotolewa na gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago hivi majuzi kuhusiana na mabadiliko ya uongozi wa chuo hicho yamechukuliwa kwa uzito na baadhi ya viongozi wa jamii ya Kalenjin na Luhya, wakisema kuwa matamshi hayo huenda yakazua migawanyiko miongoni mwa jamii zinazoishi katika kaunti hiyo.
Na sisi haswa sisi watu wa Trans Nzoia tunaishi makabila 42 na sisi tunatoka kwa jamii ya Kalenjin, na sisi tunataka kujitoa kwa haya matamshi ya Mandago kwa sababu haya matamshi yanaweza kugawanya jamii katika Kenya.
Kwenye kikao na wanahabari mjini Kitale, wazee hao wamemtaka gavana huyo kuomba msamaha, wakisema kuwa mtu yeyote ana haki ya kufanya kazi mahali popote.
Professor Ayiro is a lawyer and qualified to head any institution in Kenya as provided under the law. Therefore, it is unfortunate that such utterances came from a such a senior politician aimed at promoting tribalism.
Hata hivyo, wazee hao wamewasihi wananchi kupuuzilia mbali matamshi hayo na kuzingatia umoja na upendo ambao umekuwepo.
Na mimi kama Mkale Msabaot nakataa kabisa maneno ya Mandago kwa sababu ameleta chuki kubwa, na naomba Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto washtumu na wamuite haraka iwezekanavyo.
Ikumbuke kuwa serikali imeweka mikakati thabiti ya kuimarisha uwiano na utengamano wa kitaifa chini ya mwenyekiti wa tume hiyo Francis Ole Kaparo, na hivyo viongozi wanapaswa kuzingatia matamshi yatakayoleta amani na umoja katika jamii. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.